Wakazi kutoka kaunti ya Vihiga wanaelezea kero walilonalo kutokana na ongezeko la upachikaji mimba miongoni mwa wasichana wachanga, haswa wanafunzi. Na kwa sasa wanawataka wazazi na jamii kwa jumla kushirikiana ili kuhakikisha kuwa tabia na mienendo ya watoto wao ni ya maadili mema, kwani visa vingi vya ubakaji vinatokana na wazazi na jamii kulegea na hata kutelekeza katika malezi. Mwanahabari wa kujitegemea Kevin Mbugua anaarifu.
Wakazi kaunti ya Vihiga wanalalamikia kuwepo ongezeko la upachikaji mimba miongoni mwa wasichana wachanga, huku wahusika wakuu wakiachwa bila ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mtoto anasema after all, mama hakuna kitu atanifanya, nitajitafutia mimi mwenyewe. Unaona, nitajitafutia. Alafu anaenda na kutana aidha na hao watu wa bodaboda ama hata si bodaboda peke yake, watu wengine tu, bora tu amekutana naye amempatia shilingi 50. Haya, hujui huyo mtu akoje, haujui afya yake iko namna gani. Mtoto amebandikwa mimba, mtoto amepata magonjwa.
Watoto wamekuwa wamejiachilia tu miili zao, wamewacha nje. Na mtu sisi unapowacha mwili yako nje na mwanaume anapoona hivyo, hawezi kukubali kuona mapacha yako kama iko nje, na akuache.
Kwa sasa wakazi hawa wanaisii na kuirai jamii pamoja na utawala kutilia makini mienendo na tabia za wanawao ili kupunguza na kukomesha visa hivi vya upachikaji mimba. Hata hivyo, wamama hawa wameitaka utawala kuchukulia sheria wanaohusika na kupatikana kwa vitendo vya upachikaji mimba ili familia zilizoathirika kupata haki. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kata ya Central Malagoli, eneo bunge la Vihiga, kaunti ya Vihiga, langu jina ni Kevin Mbugua.